Ahlan wa sahlan.
Mashaallah.
Habari zaidi.
Alhamdulillah Sheikh.
Karibuni. Karibuni, karibuni. Bwana, na wewe upo?
Salamu alaikum.
Maana nimeona habari hizi, nimekuona unatokea Ngara. Mvua bana, anasema zinanyesha kikweli. Anasema hiyo ndio Kagera hiyo. Usipo unapata mvua Kagera hujaipata vizuri.
Alhamdulillah.
Habari zaidi. Ndio, karibu sana. Mashallah, karibu sana.
Na hiyo ndio ilikuwa.
Kwanza mimi nilidhani labda kesho ndio mtakuwa hapa, kumbe mmepata Karagwe mkaunganisha eh?
Mpenzi mtazamaji, ni siku ya Alhamisi leo tarehe 26 mwezi huu wa 10 2023, tukiwepo katika manispaa ya mji wa
Vipi safari?
Alhamdulillah, ni kumshukuru Allah,
Bukoba ambapo tumekutana na shekhe wa mkoa wa Bukoba Alhaji, shehe wa mkoa wa Kagera
kumshukuru Allah, kisha dua zenu tuko vizuri tu.
Mko vizuri, mnaenda vizuri.
Alhaji Kichwabuta ofisini kwake mida hii ya saa 4 tukitokea katika mji wa Mtukula ulioko mpakani baina ya Tanzania na Uganda. Ni ziara ya taasisi ya iTravel katika kuhamasisha ibada ya hija kwa mwaka huu wa 2023 tarehe 26 leo.
Mzee shekhe, wewe ni shekhe wetu, mzee wetu,
Bwana, waambie wengine,
kama tunavyozungumza siku zote, ndio mlezi wetu sisi,
Allah akutawilishe umri ukiwa hivyo hivyo na amali njema.
ni mlezi wetu wa aina mbili. Katika mizunguko yangu wapo wengine, sema wapo, lakini mlezi aliyeweza kuwakusanya watu kwa pamoja na taasisi zao na nini na matatizo yao, alafu mlezi ambaye yeye akishambuliwa huwa hatoi jibu, na hiyo imepelekea hata wasiokuwa wanamtaka kumtaka. Lakini kigumu zaidi ambacho mimi sikiwezi, anaweza akashambuliwa leo, lakini akiletewa mwaliko basi jioni anakuja.
Ndio mlezi, na ndio maana sisi pwani kuna wajomba zangu Wazaramo wasema mtoto uwe radhi, akinyia au akikojolea kiganja uwezi ukakikwapua, utaosha uendelee tu kuwa na mtoto.
Kwa hiyo ni mzee wetu, ni kiongozi wetu, sisi wengine ni watumishi wake, anatupa kazi, tunashirikiana na alhamdulillah, Kagera imekuwa ni mfano, mimi nasema tunashirikiana kwa pamoja katika mambo yetu yote.
Na ndio sifa ya uongozi.
Jana alipokuwa anahojiwa amiri wetu wa wilaya ya Karagwe alisema hiyo kwamba sisi tunashirikiana vizuri sana. Huwezi kuja mpaka mtu mimi jioni ya sunna sio sisi tukiwa na shehe tunamsikiliza maagizo yake.
Si ndio niliwahi kumwambia yule kijana, kama ingekuwa Ansar Sunna wakishauriwa wanashaurika, ilibidi huku iwe ndio makao makuu. Niliwahi kumwambia yule kijana, itakuwa huelewi, sisi tunaona. Nikamwambia kitu ambacho hata huyu bwana alikuwa akifahamu. Mimi sijawahi kuwa kiongozi wa Ansar Sunna hata siku moja toka nimeumbwa, ila tu na tabia, shughuli za dini hizi zinahitaji kushirikiana. Huwezi na wala sina ushabiki mimi Kadiria, mimi Shadhilia, mimi Askaria, mimi Nakshabandia. Maadam tageti yetu ni dini, lazima tushirikiane. Kuna mambo wanayoweza Kadiria, Shadhilia hawayawezi. Kuna mambo wanayoweza Shadhilia, Askaria hawayawezi. Kuna mambo wanaweza Askaria, Nakshabandia hawayawezi. Sasa akishaweza jambo hilo kakualika, maana yake hilo banda lenu moja ndio mnajenga. Yeye imepata fito upande huu anatengeneza, mkashirikiane, kitu ambacho kwa Dar es Salaam hakipo. Kuna kipindi almarhum Sheikh Hamid bin Juma bin Hamid rahmatullah alayhi alimtuma mtumishi wake anayehusika kusimamia mambo ya redio na nini, akatuletea mwaliko mimi na Sheikh Muharram Juma, kuna vipindi viendeshe hivi, ni jukwaa hili RTD. Wakristo wako wengi, lakini Wakatoliki ndio wanaokabidhiwa, wamwite Anglikana, wamwite nani, wamwite nani. Likiharibika jambo, Wakristo wakicharuka kwamba mbona limesemwa silo, wataulizwa wale Wakatoliki. Lazima kuwe na mtu masul, na huku ni Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Sasa tukafanya kazi vizuri, haya twendeni. Alikuwa mtu mmoja marhumu akiitwa Jongo, Mwenyezi Mungu alivyomuumba sehemu hii kama kapondeka hivi, wakimwita Jongo kichwa.
Kama mnajua nyinyi mmemwalika Toha yule yule ana uhusiano mzuri na wale Ansari Sunna, sababu tuko Haramaini pale, kila Jumapili ndio mamudiru wetu. Nikamwambia jamani, mimi sina mipaka kufanya kazi na taasisi wala Muislamu yoyote, maadamu naridhika na anachokifanya. Makadiani waliokunialika sikuridhika kufanya nao kazi, ingawaje wanang'ang'ania neno Uislamu. Pia hata masnashiri sijawatamka kuwa ni makafiri, lakini sijapenda kushirikiana nao. Lakini huku na kitu gani? Kwa tumeshirikiana mpaka yakajitokeza alijitokeza mengine tena ya uongo. Mojawapo ilikuwa sendi RTD. Akiulizwa mwanangu, mwanafunzi wangu alikuwa, mbona Sheikh Bani siku hizi ana shughuli nyingi kidogo zimembana, kwa hivyo ameturuhusu tumweke mtu mwingine. Wakamtuma yule kijana, siku hizo bado hawajamjua Sheikh Hadi Musa Salim. Na Hadi Musa Salim akanifuata, ambaye Sheikh, nimepewa mimi nishike vile vipindi vyako. Kaambia vile si vyangu, vile ni kwa ajili ya Uislamu, baraza tu linafanya ishrafu. Nenda, na kama kuna jambo unadhani mnaliweza mimi nikusaidie, niambie. Ikaenda hivyo, walikuja jua baadaye kwamba kumbe ilikuwa wako watu walidhani kwenda kurekodi pale kuna pesa, kuna hivi, kuna hivi. Mimi nilifanya miaka 8, Sheikh kama ilikuwa anasomewa taarifa za mikutano ya baraza ya mwaka kwamba hapa tutoa shilingi 100. Wallahi Sheikh wangu, miaka 8 tulifanya, hakuna aliyetulipa hata shilingi moja. Tulifanya kwa ajili ya Allah, ili wao kuwa wamepokea fursa, fanyeni basi, ndio mchango huo. Sasa kwa mantiki hiyo, mimi sikuwahi kuwa kiongozi hata siku moja na mpaka muda huu, lakini wakiwa na semina zao, wakiwa na kongamano yao, iwe BAKWATA, iwe Ansari Sunna, iwe Kadiria, iwe Shadhilia, tunafanya shughuli za dini, tunajenga banda moja wote. Hii ya kuwa hawa kadha hawa kadha. Ndio maana mimi nilivyozuru huko mara ya kwanza nikasema nyinyi huku ilifaa iwe ndio makao makuu, ili muwe mnawaelekeza wale cha kufanya. Kule hakuko hivyo. Wewe sijui anakuwa na Ansari Sunna unamunga mkono, akikukuta huko katika jambo la Shadhilia, tulikuona jana bwana, tulikuona juzi, mlinikuta bana kunywa pombe, mliniona wapi? Sasa kwa kweli ni kitu ambacho kimetuharibu sana, kimetuharibu sana, lakini pia kimeharibu hata baadhi ya wasomi wa kawaida, ukiacha hawa Mwenyezi Mungu aliwakirimu. Wakati Haramaini tuko pale Mnazi Mmoja, kuna kipindi Abbasi Mustafa alileta vitabu pale vya dini maraje, sema hivi hatugawi wanafunzi, tutagawi masheikh wakubwa. Nakumbuka kulikuwa na Mudawan, Al-Mudawan Al-Kubra, fiqh ya Imam Malik, bali cha Imam Malik mwenyewe na vinginevyo. Basi tunakuja shekhe, tumekuita wala huyu madam shekhe kwako ndio shekhe wenyewe. Ukitaka huyu shekhe mkubwa utampata wapi? Ndio huyu huyu anayefungisha ndoa, ndio huyu huyu anayeosha maiti, ndio huyu huyu anayesalia maiti, ndio huyu huyu
Ndio.
unampa. Ukiangalia Mudawan fiqh na Imam Malik, kama kuna yani kama vile umempa kafungua akakuta lahma alkhinzir. Sasa mzee bwana, hongera sana wallahi. Mwenyezi Mungu yeye habadili ahadi za watu, lakini tunaamini pia yamhu Allahu ma yashau wa yuthbit. Muongezee umri mzee wa watu, aendelee kufanya mema zaidi ya haya tunayoyaona. Inshallah tuko pamoja mzee wangu.
Shehe, tuko tunazunguka shughuli yetu ya hija imeanza, na kwa kuwa wewe mwenyewe ni mtaalamu utakuwa umeshapata ripoti mabadiliko yaliyopo huko nchi za watu tunakopeleka mahujaji. Kwa hiyo sisi taasisi yetu ya Air Travel imeanzia katika mkoa wetu, tumeanzia Biharamulo, Ngara, Karagwe, Misenyi jana. Hapa tunapita kusalimia tu, tunaenda zetu Muleba, na inshallah Allah akitupa uhai na salama, kesho alfajiri tunaondoka kuelekea Geita. Tutakwenda Mwanza, kisha tuelekee mitaa ya kwetu.
Mnakwenda. Mimi nashukuru maana shehe tumeonana muda mrefu sana. Hayo yote unayosikia nakwambia tulikuwa wote, hata wakati ule wamerudi sasa, wamekaa pale, ikawa anavyozungumza hata mufti maskini Sheikh, unakumbuka tulipokwenda kwake pale, namwambia mzee wa kusaidia umeshapatikana, hawa ndio wanakusaidia.
Wewe kwenda redio kila siku, yani Ijumaa sijui nini sijui nini, mwisho sasa upumzike, hawa wamesha kuja. No, unajua alivyokuwa akishangaa, do, wametoka huko watawaweza Waislamu hapa. Naambia hawa wako makini, katika watu waliokuwa makini ni hawa. Na kweli wakachapa kazi miaka 8 si haba, maana wakati huo redio Tanzania ndio redio pekee katika taifa inayosikika.
Ndio.
Wakaweka vitu na wamekaa vizuri mpaka leo, ndio unasikia hawajawa na vumbi lolote wala vishindo vyovyote. Wewe utamuona kwenye nani anatoa muhadhara, akimaliza anarudi huko. Ulituambia wapi siku ile tulipokutana pale karibu kwako pale ule anasema Mkuranga huko sijui
Mbezi ya kuranga zaidi.
Na mtoto
kajikalia huko, anatoka kuja kufanya kazi anarudi.
Alhamdulillah.
Sasa umewaweza hata Dar es Salaam, lakini waliotia vishindo wameshindwa kweli.
Wallahi tashukuru sana. Wewe bwana umeweza zaidi. Ndio ile nafikiri usemi wa Mwarabu, almunbat la ardan qata'a wala dhahran abqa. Sheikh Hussein, wewe usiobobea kwenye lugha, almunbat ni mtu ambaye anamwendesha mnyama punda au farasi, lakini huku anamchapa ili aende kasi sana. Na kwa sisi wa magari unakanyaga kisileta mpaka inafika kwenye flow ya gari pale. Anasema mtu wa aina hii la ardan qata, hawezi kuikatisha hizi kilomita ulizopanga 800 ufiki, wala dhahran abqa, wala mgongo, yani ule mnyama wenyewe huwezi kubakisha. Mnyama aweza akajifia, na hiyo gari Allah atustiri ikapata damage, ukajikuta kufika hukufika, chombo kimedhurika. Na katika dini lakini iko wazi zaidi hadithi ya Mtume Mwenyezi Mungu, jamani, bashiru wala, lakini pia inna hadha din matinun, dini iko very strong, faaughiluhu birifqin, ingizeni kwa watu kwa namna nzuri, tafuteni mbinu, maneno ambayo yanafaa kuzungumza na shekhe
Tunafsi.
Kuna kitu
wangu hapa, inawezekana yasifai kuongea na mtu mwingine. Walan yashudda dina ala ahadin illa ghalaba, hakuna mtu atakayeendea dini kimkika ila itamshinda, atajikuta yuko chali.
Wala hiyo chale kabisa.
Ndio hicho kinachotokea. Sisi ujio wetu ni wa kidawa, ziara ya kujua majambo, wengine ndio kwanza wamekanyaga ardhi hii, na hatuna ujanja. Shughuli zetu za dini tunalelewa. Mimi leo sina ujanja hapa, wakiniuliza tuna mtu tumekuta hapa kwenye kichaka cha mbizi anaitwa Toha Bane, tumempiga makofi matatu, amejieleza, watakuuliza wewe. Sasa kwa nafasi yako hiyo na kwa mazingatio mengine mengi ambayo si lazima tuyataje, una nafasi ya kutuombea.
Mimi kwani nimekataa? Mimi sijakataa, lakini tulikuwa tunataka nani aombe sasa hivi.
Basi ni wewe.
Basi mimi sasa, kama unajua tena, mimi kama ndio nilikuwa sasa nikikwambia wewe kule kuitikia hiyo kukubali kuomba dua tena itakuwa nayo imeongeza kitu kingine.
Yaani mzazi kakuagiza sasa nataka kusema nini?
Sasa Muhammad Seif Njechele siku moja
Ngumu.
hiyo unang'ang'ania wewe kuwa mashekhe ni adabu. Hii kukwambia fanya kitu kadha, hii ni amri. Sasa unadhani nini chenye nguvu, imtithalu al-amr au suluki al-adab? Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم يسر لنا كل عسير، اللهم يسر لنا كل عسير، اللهم يسر لنا كل عسير، والطف بنا فيما جرت به المقادير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا بوكوبا وما جاورها في من خافك واتقاك يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى